Basi mtazamaji wa TBC, karibu tena katika habari kutoka mikoani, na sasa tuelekee mkoani Dodoma ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel amewashauri wahandisi nchini kutumia vyombo vya habari kuonyesha kazi wanazofanya. Profesa Elisante amesema hayo wakati akitoa mada katika mkutano wa 15 wahandisi kutoka ndani na nje ya nchi, ambapo amesema wahandisi wamekuwa wakifanya kazi mbalimbali lakini hazijulikani kwa kuwa watumii vyombo vya habari. Mwandishi wetu Anet Andrew ana taarifa zaidi.
Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel akitoa mada katika mkutano mkuu wa mwaka wa wahandisi mjini Dodoma amesema ni wakati sasa kwa wahandisi kutumia vyombo vya habari kueleza kazi wanazozifanya.
Among the groups I love and appreciate include engineers.
Katika makundi ambayo nayakubali sana ni pamoja na wahandisi, lakini kuna fursa zilizopo mnashindwa kuzitumia. Ninyi wahandisi mmekuwa hamtumii vyombo vya habari. Tumieni vyombo vya habari kueleza kazi zenu za kihandisi, hakuna gharama yoyote kwenu. Nawapa changamoto hii, tumieni vyombo vya habari ili watu wafahamu na kuheshimu kazi zinazofanywa na ninyi wahandisi.
So I am giving you, Mr. Chair, that challenge. Let us move together. And I promise you my maximum support. We had a nice session called Tunatekeleza. Every Monday, every Thursday is live on air. It's absolutely free. So, Mr. Chair, Professor Lema, even if you want it next week, I can slot you in. And you go there and speak about the engineering aspects, and people should respect the engineering community in this country.
Amehimiza wahandisi kuhakikisha jumuiya za kibiashara zinatambua thamani ya taaluma ya kihandisi.
We must make the business community understand the value of the engineering community.
Ni lazima kuzifanya jumuiya za kibiashara kufahamu thamani ya taaluma ya uhandisi kama tunataka kufikia maendeleo ya viwanda, na wapo wahandisi ambao wameamua kuhamia kwenye biashara na wamefanikiwa kwa sasa.
Tell you those few engineers who decided to move to business, they have performed.
Mkutano huu wa wahandisi umehudhuriwa na wanataaluma hiyo kutoka ndani na nje ya nchi. Anet Andrew, TBC, Dodoma.
Taarifa hiyo ya mwandishi wetu Anet Andrew kutoka kule Dodoma. Tunafikia sasa tamati ya habari kutoka mikoani saa 10